Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Has Yeah, Tanzania niliwainform last time kwamba ni lazima tumtafute producer mkubwa moja kati ya maproducer ambao wanafanya kazi nzuri Tanzania, lakini pia tumemsikia kwenye kazi nyingi sana, na miongoni mwa vitu vya muhimu ambavyo vimenifanya nimtafute mpaka usiku wa manane ni kitendo ambacho amekifanya Meja Kunta. Amekuwa ni moja kati ya watu ambao wamekaa yeye na management yake na kisha wakafanya promo ya kiki fulani hivi ya kwamba amefariki wakati hajafariki, lakini kibaya zaidi ni kwamba wazazi wake wamesikitika kiasi kwamba wamekuja mpaka kwa social media platforms, na at the end tumeona kilichojitokeza kikuwa sio kizuri hata kidogo. Sasa niko naye LG hapa. Bro,
Yeah, what's up bro?
mambo ni aje?
Kama ka asante ndugu yangu.
Pole na kazi ndugu yangu. By the way, tusamehe sana tumekutoa kwenye kazi wakati najua unatafuta hela.
Hamna shida, ni majukumu yetu haya.
Au sio?
Yeah.
Shukrani sana na niseme tu asante kwa wana HB, lakini pia asante kwa wewe ambao umetupa hii airtime. E bwana, kuna kitu ambacho kinaendelea mitandaoni cha moja kati ya maproducer wenzako ambao wameamua kutengeneza kiki ya kufa kwa mtu. Hivyo umeisikia?
Nimeisikia kwenye mitandao, nimeisikia vizuri tu, nimeona, nimesikia. Yeah.
Ni moja kati ya mambo ambayo yana break the internet sasa hivi. Nikasema hebu tuje kidogo tuzungumze na wewe. Hivi swala la tunajua kwamba maproducer pamoja na watu wa management ndio watu ambao wanaweza kucontrol muziki na pia ndio watu wanao control pia mwanamuziki. Kwa upande wako hili jambo ulipolisikia kwa mara ya kwanza umelichukuliaje?
Kwa mara ya kwanza mimi nilijua serious, ila nilipokuja kugundua kwamba ni kiki, unajua hamna masiala ya kifo, hamna utani wa kifo, hamna yani katika kifo bana, kifo ni kwanza, kifo kina siri kubwa.
Yeah, sure.
Kwa hiyo yani hakuna anayejua tukifo tunaenda wapi. Kwa hiyo unapoweka masiala katika kifo ni sasa unamkufuru Mwenyezi Mungu. Hiyo mimi naona ni upuuzi. Huu ni upuuzi. Hauwezi ukafanya masiala kwenye kifo hata siku moja. Kifo ni kitu kingine.
Sawa.
Yeah.
Ni kwa wale ambao labda hatufanyi masuala ya production kama wewe ambaye najua ndo kazi yako. Kwenye masuala ya production hivi huwa mna miiko kwamba tusifanye hiki na hiki ama mnajiamriaga kufanya baadhi ya vitu kama hiki ambacho kimetokea?
Pakiwa pana kampuni wanakuwa pana miiko, ila akiwa mtu binafsi basi miiko anajiwekea yeye miiko yake yeye kama yeye ya. Kwa sheria na miiko na sheria vipo katika makampuni, maofisi, umeelewa eh? Hakuna ofisi ambayo haina sheria. Kila kitu huwa kinakwenda na sheria na miiko yake. Kwa mtu anapokuwa single anafanya kazi yeye kama yeye, sidhani kama atakosa miko, atakuwa na miko kwa sababu watu wateja wake wanaokuja ndio watajua ile miko, umeelewa? Na kiofisi pia ni hivyo. Kwa miko ipo, hatuwezi kusema hamna sheria.
Sasa. Okay, kulingana na aina ya muziki ambao umekuwa ukiufanya, ukiutengeneza most of the time. By the way, nishasikia kwamba na wewe unaimba ndugu yangu.
Mimi naimba, mtunzi pia, producer pia, yeah.
Okay. Hebu niambie kwanza ni nyimbo gani ambayo ulishawahi kuimba ama kutunga na ikavuma? Najua za kutengeneza ni nyingi sana, AMBER LULU, GIGY Money wote umewatoa.
Mimi nyimbo ambayo ni kwanza, nyimbo yangu ya kwanza kuiandika ilikuwa ni ya mwanadada mmoja alikuwa na Vikenzo, akatoka na Vikenzo akaa anajitegemea, nikamwandikia nyimbo inaitwa Dola, anaitwa Serene. Nikaja nikaandika Jini Kisilani ya AMBER LULU, nikaiproduce mimi pia. Nimeandika nyimbo nyingi sana. Ya, nimeandika nyimbo ya GIGY Money inaitwa Shoga. Nimeandika nyimbo nyingi sana, zipo kuorodhesha hapa nahisi kama zitakuwa ya.
Ni nyingi. Nimeangalia kazi za GIGY Money mara nyingi za AMBER LULU, lakini pia Jini Kislani nadhani ndo ngoma nahisi ambayo umeifanya ya kwanza ikamproduce, na kwa sababu ndo kitu pekee ambacho nimeona kimebuma zaidi.
Of course, of course.
Okay, sawa. Kwa upande wa GIGY Money na upande wa AMBER LULU ni watu ambao pia wanapenda kiki, lakini pia kwa kiki ambacho imejitokeza leo inasemekana ni kiki. Kwa upande wako kiki sasa unaipa nguvu gani kwenye kazi yako?
Inawezekana kwamba kazi kiki ikawa ina msaada mkubwa katika kazi kipindi hiki, maana tunabadilika, karne inabadilika, kizazi cha sasa ni tofauti na cha zamani. Kwa hiyo siwezi nikasema hivyo, kwa maisha yanavyoenda na vitu yafuate hivyo ili na sisi tuwe watu fulani, umeelewa? Maisha yakibadilika na wewe badilika ili uonekane mtu fulani. Kwa hiyo inawezekana kabisa kwamba kiki ikawa ina support kubwa kukuza yani mziki wetu, maybe kipaji chetu labda nini, lakini sasa Sio kiki ya kifo ndugu yangu. Kiki ya kifo mimi siwezi nikafanya kiki kama hiyo rafiki yangu, hapana.
Sio kiki ya kifo. Kwa upande wako akija msanii miongoni mwa wasanii ambao ulishafanya nao kazi akasema, bwana LG, nahitaji tufanye kiki hii ngoma, nahitaji iwe ngoma kali, tufanye kiki ambayo inaeleweka mpaka ifikie hatua ya kifo, tena akamwaga mpunga pale, unapiga naye?
Kiki ya kifo labda afe yeye. Mimi sitaki na sitohusika katika, sitohusika. Mimi kiki ya kifo siwezi nikafanya, hata uweke mpunga vipi, siwezi nikakufuru mimi, hapana.
Sasa na kwa upande wa labda Meja Kunta unaweza kumwambia vipi, especially G-Maker, kwa sababu G-Maker ndo ambaye alitoa taarifa kwamba amefariki Meja Kunta. Kwa upande wako unaweza kumwambia kitu gani kama producer mwenzake, lakini pia nadhani jina lako ni kubwa zaidi kuliko hata yeye.
Mimi nachoambia tu kwamba jamani, acheni masiala na kifo. Kifo ni kitu kingine. Yaani kifo ni kitu ambacho sio cha kuchezea kabisa. Mimi bana sipendi kufa, naogopa. Yaani sijui nitakufa lini ila naogopa. Ila kifo bana sio,
Sijakutania. Sawa.
yaani kifo, acheni masiala na kifo ndugu zangu, ni kifo sio kifo cha kuchezea.
Bwana, naona producer wetu mpaka inafikia hatua analia, lakini da ndio hivyo, anatoa advice kwa producer Jimeka ambaye amefanya hii kazi, aachane na masuala ya kifo. Lakini pia HB Media tutahakikisha tunapata Jimeka tuweze kuzungumza naye pia ni kwa nini imejitokeza hivi, bila kumsahau pia msanii wake ambaye ndo ameweza kufanya haya yote na to the end babake na mamake wanalia. Nadhani tumeshakusogezea exclusive interview ya babake pia, so make sure kwamba una tune in kwa ajili ya exclusive zingine. Tulikuwa naye
Mr. LG.
LG, hebu ambie kidogo na HBTV ni kitu gani ambacho wa expect kutoka kwako 2020 ndugu yangu hii?
2020, ndani ya 2020 mimi tegemeeni vitu vikubwa kutoka kwangu, tegemeeni ngoma kali kutoka kwangu mwenyewe na kwa wasanii ambao nitawafanyia kazi. Kwa hivyo 2020 ni mwaka ambao inatakiwa tukaze sana. Kila mtu, kila kazi, kila cycle inatakiwa ukaze sana. Yeah, kweli.
Bwana mwana HBTV, so next time tutakutana tena kwa ajili ya exclusive interview. LG, big shout out kwako bro, umetusaidia sana. Shukrani sana ndugu yangu. So endelea kutune in kupitia HBTV tukiendelea kuwasogezea exclusive zingine. We are out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV,